Na mtazamaji, serikali ya Rais William Ruto ama kambi ya Ruto kupitia kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Masuala ya Diaspora Bwana Korir Sing'oei imelazimika kujibu kuhusu ripoti za Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KHRC kwamba mkuu wa nchi Rais William Ruto alikuwa ametia saini ya itifaki ya kujikinga na sheria ya katiba katika mahakama ya kitaifa ya ICC. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukupa taarifa nzima.
Tume
Ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KHRC ilikuwa imesema kwamba marais walitia saini ama Rais William Ruto alitia saini ya itifaki ya kujikinga na sheria ya katiba ya Muungano wa Afrika ili kuandaa njia ya kujipatia kinga dhidi ya uhalifu wa kimataifa unaoweza kutekelezwa wakati akihudumu kama mkuu wa nchi. Hata hivyo, Korir Sing'oei, mkaribu wa Ruto, amekanusha madai hayo huku akitaja ripoti hiyo kuwa ya kupotosha na ya uongo. Alifichua kuwa Kenya ilitia saini itifaki ya sheria ya katiba ya Umoja wa Afrika katika bunge la Afrika nzima na kwamba itifaki hiyo inaanzisha bunge la Pan Africa. Alifichua kuwa Kenya haijatia saini itifaki ya mahakama ya Afrika ya ICC kama ilivyodaiwa na Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya yani KHRC. Nikirejelea taarifa hiyo yake Korir Sing'oei aliandika ya kuwa false, Kenya signed protocol to the Constitutive Act of the African Union of the Pan-African Parliament on 16 July 2023. The protocol establishes the Pan-African Parliament. Kenya has not signed the protocol to the African Court of Justice as alleged. Hata hivyo, taarifa ya awali ya KHRC ilisema President William Ruto on July 24th signed the protocol of the Constitutive Act of the African Union, paving the way for granting himself immunity against potential international crimes he may commit while in the government. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo wa comment section, na hisi mtazamaji utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya notification katika YouTube channel hii yako pendwa kwa taarifa zaidi.